Ndoa inadumishwa na vitu viwili tu. Hivyo vitu viwili ndio vimeandikiwa vitabu vyote vya ndoa duniani unaovijua. Hata kama vifike vitabu 200 vinatokana na vitu viwili tu. Ndoa inadumishwa na hekima na ufahamu. Wisdom and understanding. Hivyo vitu viwili, wewe penda utakavyopenda, kama huna hekima na huna uelewa au fahamu, ndoa itakufa tu. Itakufa kabisa kabisa. Lakini ukielewa vitu viwili hivi, hekima na ufahamu, ndoa yako itadumu. Bernard na Maua, ninakwenda kuambia kanuni 7 za kuifanya ndoa yenu iwe na furaha. Kanuni 7 nitazieleza kwa jinsi takavyoweza kwa lugha ya Kiswahili na lugha ya mkoloni ili kila mmoja aelewe. Na sitaenda kwa kina sana, lakini mtaenda kutafuta zaidi. Wale ambao wana ndoa za zamani walioko hapa, nenda ukarekebishe ulipokosea. Ndoa ni chuo ambacho hakuna anayefuzu. Ndio sababu tunawapa vyeti kabla ya kugraduate. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa au umelewa. Ukisoma digrii yako ya kwanza, unasoma kwanza, unafaulu mitihani, unapewa cheti, si ndio hivyo? Ndoa unapewa cheti, utafaulu baadaye. Ndio maana hapa tunawapa cheti kwanza, alafu tunawaambia mtafaulu huko baadaye. Kwa hiyo hakuna mtu, hata kama una miaka 40 kwenye ndoa, unajifunza kila kukicha. Mimi mwenyewe ambaye ninafundisha ndoa nimesoma psychology, masters yangu ni saikolojia ya mahusiano, lakini najifunza kila siku. Hakuna siku nasema nimejua, sijawahi kujua, najifunza kila siku. Na mimi kuna saa ninajiassess kwenye ndoa yangu, nasema hapa nimechemka, ngoja nianze. Alafu eti kuna mtu anakuja anasema mimi nimejua ndoa sana. Wewe hujajua sana mpaka utakapoingia kaburini. Kwa hiyo kila siku ni kujifunza. Ila mkumbuke yafuatayo: ndoa yoyote, kipimo cha ndoa ni Kristo na kanisa, sio watu. Fungua kitabu cha Mwanzo sura ile ya pili fungu la 24. Mwanzo sura ya pili fungu la 24. Nasoma Kiswahili cha kisasa. Kwa sababu hii mwanamume atamwacha baba yake na mama yake na kuambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Hiyo ndiyo kanuni. Kwa sababu ipi? Fungu la 23. Huyo mwanamume akasema, huyu sasa ni mfupa wa mifupa yangu na nyama ya nyama yangu, ataitwa mwanamke kwa kuwa alitolewa kwa mwanamume. Ndipo anasema kwa sababu hiyo. Yaani hiyo sababu ya kwamba mwanamke alitolewa kwa mwanamume, hiyo sababu hiyo ndio inamfanya Bernard anaambiwa leo, na namshukuru Mungu ninaongea mbele ya wazazi wa Bernard wakiwa wananisikiliza. Kwa sababu hiyo hapo hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake na kuambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Bernard, kabla ya kutana na Maua, priority yako ya kwanza ilikuwa ni wazazi wako, na hiyo ni Mungu ametoa kabla ya kukutana na huyu. Mungu alikuambia waangalie wale sana, lakini baada tu ya hii tamko nililotamka leo, priority yako ya kwanza ni Maua. Ni ngumu, ni ngumu kuswitch. Maua, kuanzia sasa ushauri wako sio kule, ni hapo. Wazazi wote mnaonisikiliza, unapoanza kuangalia ndoa zinazovunjika na visababishi, ndoa hazivunjwi bila sababu, mtu asikudanganye. Kila ndoa inayovunjika kuna sababu, na sio moja, sababu ziko nyingi. Lakini cha kusikitisha ni hiki, 20% ya ndoa zilizovunjika wazazi walichangia. Mtoto wako akishatoka kwako ameolewa, mtoto wako akishaoa mwache, ache wapambane wenyewe, acha wapambane wenyewe huko. Kwa nini hapa anasema atamwacha? Ina maana ya kwamba kama hukujifunza vya kutosha kwao, imetoka hiyo. Hii habari unakuta mzazi, Ninapoongelea habari ya aina za wanaume, kuna aina kama 7 za wanaume na kuna aina kama 7 za wanawake. Sio kazi yangu kufundisha leo, lakini mojawapo ya aina ya mwanamume ni mwanaume ambaye tunamuita mwanamume mvulana. Yaani mwanamume mvulana ni yule ambaye ni mwanamume lakini bado kila kitu lazima aulize nyumbani. Hana maamuzi. Tujenge nyumba, ngoja nimuulize mama kwanza. Kwa mpaka mama yake ndiye aseme. Mwanamke naye hana chochote mpaka aulize nyumbani kwanza. Hapana. Ili ndoa yenu iende lazima muitengeneze ninyi wawili. Mimi nawashauri, najua wenyewe mnatokea Australia kule, kwa hiyo hakuna mambo kama ya kwetu kidogo, tamaduni ziko tofauti kule kidogo, lakini ushauri wangu ningesema mnapoingia kwenye ndoa acheni habari ya kuwa na house girl kwanza. Pambana mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, ili ujue vizuri umeoa au umeolewa na mtu wa namna gani. House girl akiwepo hapo nyumbani hamtaelewa kwamba mkoje. Pambana wenyewe hapo. Nakumbuka mimi wakati sijaoa niliwahi kumwambia baba yangu maneno. Yaani nilivutiwa na maisha ambayo wanaishi na mama sana. Nilivutiwa sana. Sana. Sasa siku moja nikamwambia baba, tuko wawili. Nikamwambia mimi natamani siku nikioa niwe na mwanamke mwenye tabia kama za mama. Baba hakunijibu kitu. Hakuniambia Bwana akubariki, hakuniambia umpate, alinyamaza kimya. Nilipofunga ndoa kule Kitunda, sasa wale ambao wanakumbuka miaka hiyo, baba akaja kunitembelea. Akaniambia, unakumbuka kuna siku uliniambia kwamba unataka uwe na mwanamke mwenye tabia kama za mama yako? Nikamwambia ndio. Akaniambia bado una msimamo ule? Nikamwambia haujabadilika. Akaniambia ni kweli, hujawahi kutuona tukigombana, hujawahi kuona sisi tunabishana, hujawahi. Nikamwambia hicho ndicho kimenivutia. Si tukienda shamba, baba, mama na ndugu zangu wengine, tunaomba kwanza ndipo tuanze kulima na kupanda. Nikamwambia napenda hii. Baba akaniambia sasa umekuwa mwanamume, tunaweza kuongea mambo ya kiutu uzima. Nikamwambia tuyaongee sasa. Akaniambia sikiliza, sio kwamba tulikuwa hatupishani, ila tunamaliza mambo yetu chumbani. Haleluya. Nikamwambia kwa hiyo unamaanisha nini? Na mimi nakwambia kama ulivutiwa na maisha ambayo naishi mimi na mama yako, na we nenda ukafanye hivi hivi. Mkiwa na tofauti zenu malizaneni huko chumbani ziishe. Ukitoka tabasamu, usilete hasira kwa watoto. Habari ya jioni. Maliza wapi? Kanuni ya kwanza, Bernard na Maua. Hivi mnavyoanza, mnaanza chini ya mwongozo wa vichocheo vya mwili, yani homoni. Mtakapokaa kwenye ndoa yenu vizuri, homoni zitaisha, mtaanza kuwa kawaida. Mkianza kuwa kawaida, kuna vitu ambavyo hukuvijua kuhusu Maua utaanza kuvijua. Kuna vitu kuhusu Bernard hukuvijua utaanza kuvijua. Ndipo Wakorinto wa kwanza 13 inachukua nafasi yake. Ni kumpenda sio kwa msisimko, ila ni kumpenda kwa sababu anastahili kupendwa, kwa vile Kristo alikupenda. Hicho ndio kigezo. Kanuni ya kwanza, ongeza kutambua ramani ya mapenzi ya mpenzi wako. Enhance your love maps. Kila mtu kuna vitu vyake anavipenda. Ikifikia hatua mko kwenye ndoa mmezoeana, kuna tabia ya kuzoeana na kusahau. Lakini anza kuchunguza mwenzangu anapenda nini. Wakati naongea mambo ya ndoa juzi juzi hapa, huenda na hiyo mmeshaiona, nikamwambia acheni habari ya ndoa za kwenye TV. Ndoa za kwenye TV ile ni maigizo. Jamaa anafundishwa mpaka kubusu. Kuna mtu anaitwa director yuko hapo, akianza kubusu anaambia umekosea, anza tena. Lakini ukija kwenye ndoa yako ndani unaishi kitu halisi kabisa. Kwa Kwa hiyo usije ukakariri kile wanachokuambia kule kwenye TV. Hata sisi waelimishaji wa ndoa tuna mipaka yetu kwenye elimu. Chukua tunachokufundisha, nenda tengeneza cha kwako. Eti unaambiwa ili umfurahishe mke wako, mchukulie ua umpelekee. Afrika. Mwanamke wa Kiafrika unamchukulia ua, unamwambia nimekuletea hivi. Kwanza atalitazama alafu hivi huyu. Yaani fanya hivyo kwa wazungu. Kule ni sawa sawa kabisa. Nenda kafanya hivyo kule kwao ni sawa kabisa. Anza kumsoma mwenzako ni kitu gani ambacho akifanyiwa anafurahia. Nakupa mfano Bernard. Wanawake kwa asili hawawezi kuongea moja kwa moja, wanazunguka. Yaani anapokuambia siku hizi hunipendi, hana maana humpendi. Ila kuna kitu anamisi. Read the map. Na walivyo waajabu hawa, Mungu atusaidie wanaume wote tulioko hapa. Mungu atusaidie na atubariki kweli kweli. Hawa walivyo waajabu sana, hapendi sana akuambie kile ambacho anakipenda kwenye mapenzi. Wao hawapendi sana kusema, wanapenda kutuacha tuhangaike, alafu tukikijua ndio furaha yao. Yaani anajisikia amepambana mpaka amejua, safi kabisa. Yaani ukimfanyia kile ambacho amekuambia, anaona kama umefanya kwa sababu amekuambia. Sasa natamani wanawake wote wasingelikuwepo hapa kwenye somo la leo ili niongee na wanaume peke yao. Lakini kwa vile wapo, ngoja tuongee lugha ya kwetu ambao wanaume wataelewa. Ukweli uko hivi, sisi wanaume sio manabii wala watoto wa manabii. Kwa hiyo hatutakaa tujue. Sasa dawa ni nini? Bernard, sikufundishi kitu kibaya kwa sababu huyu ni mke wako, unaruhusiwa kufanya hiki ninachokuambia kwa sababu uko ndani ya mipaka ya ndoa. Wanawake ni emotional. They are emotional beings. Use her emotional to read the map. Kwa hiyo usije ukasubiri kwamba kuna siku atakuja kusimulia. Hapana. Ukitaka ujue siri za maua zote, mpeleke sehemu ambayo anafurahia sana. Mtoe out. Ale chakula anachotaka, muongeleshe maneno mazuri, alafu mpe karatasi, mwambie unapenda niongezee nini baada ya hapa. Atakutajia vyote. Akikutajia nenda kavifanyie kazi. Maua, wanaume wote duniani wanafanana hapa. Yaani usituone hapa hakuna cha pasta, hakuna cha mzee wa kanisa, wote bongo zetu zinafanana. Na maua, nikwambie siri leo, men are hunters. They love hunting. Na hiyo ni nature tumerithi kwa babu zetu. Our ancestors were hunters. Na tunapofika stage ya kuhunt, kuwinda, ndio maana sisi ni wazuri sana kutumia mitego. Chipsi kuku, iPhone macho matatu, lift ya boda boda. Those are hunting strategies. Kama unaangalia documentary, simba akikamata mnyama yuko hapo sasa anakula, unamwona anahangaika kumuua mara ya pili? Hapana. Unamwona simba anaanza kumtega yule mnyama tena wakati yuko hapa? Ndio sababu wanawake wote wanalalamika, anasema kabla sijaingia kwenye ndoa alikuwa ananitumia message za mapenzi, mbona siku hizi hatumi tena? They are hunters. Ni wawindaji. Ile ni saa ya kula, atege nini? Yaani kuku wa kwako manati ya nini? Utamtafsiria baadaye. Sasa tukifika hapo tunawakumbusha wanaume, tunawaambia hawa kwa sababu wao wanaishi kwa emotions. Usisahau vile vimessage, rudia tena, vitumetume. Na wewe mama, kama mwenzako alikuwa amesahau kuvituma, Akaanza kuvituma baada ya kusikia somo. Acha zile tabia za amekutumia message. Kuna mmoja alitumia message kabisa, mwana mama ametumia message na mume wake amesikia somo akalielewa, akaanza kumtumia message, umeshindaje mpenzi wangu mama fulani? Mama akamjibu, umekosea namba au na ukimwambia amekosea namba harudii tena. Au unashangaa ameshaambiwa mtoe out, ghafla unashangaa tu baba anakuja na kushika mkono. Kwanza hakuzoea kukumbatia wala kukubusu, hajazoea. Unashangaa ameshaelekezwa kwamba hao watu kwa sababu ni emotional beings, ni watu wa hisia, wakati mwingine wanapenda sana kuguswa, cuddling. Kwa hiyo kuna saa atakuja atakukumbatia, unashangaa he, mama anaanza he, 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 mvua itanyesha leo, kuna nini? Kumekucha. Waswahili wanasema ukishikwa shikamana. Enhance your love maps. Number 2, nurture your fondness and admiration. Uzuri unaitwa maua. Ukitaka ua likue